Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa House Girl Mchawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kuna wakati watu huwa tunaamini kwa kile tunachoambiwa au kuelezwa na watu wengine bila kujali ni kitu sahihi au ni cha makosa. Na wakati tunapoelekezwa tunaamini waliotuelekeza walifanya kwa upendo mkubwa, wakati kumbe walitutengenezea maangamizi makuu. Ndiko nilikotokea mimi Aisha. Nilitokea kwenye njia kuu ya shetani, njia ambayo watu wote waovu wa dunia hii wanapitia. Ni njia pana, kwa hiyo wanaopita pia ni wengi. Upana wa njia hii niliyopitia, sehemu kubwa ya wakazi wa dunia hii nao wanapitia. Wengi wanaopitia njia hii hakuna hata mmoja mwenye mwonekano wa afadhali. Zaidi ya kuwashangaa ni kwa nini wanang'ang'ania njia hiyo. Ni njia ya uchawi. Uchawi ni laana, na wengi wanaotumikia hawajawahi kupata faida yoyote zaidi ya ahadi ya maandiko kwamba wachawi sehemu yao ni kwenye moto wa milele. Nianze kwa kusema nilikuwa nafanya kazi za ndani nyumbani kwa mwanamke mmoja anaitwa Mama Maria. Mama Maria anaishi Tanga. Yuko na familia yenye watoto kadhaa. Sasa siku moja nilikuwa napita sebuleni kwenda jikoni nikitokea dukani kununua brashi ya kuoshea vyombo. Sikuwa nimepita sebuleni ambapo Mama Maria na mumewe walikuwa wamekaa wakiongea. Nilimsikia Baba Maria akimuuliza mke wake swali la ghafla kwamba alinipataje mimi Aisha. Nilisimama kidogo kusikiliza, nikagundua kuwa swali la Baba Maria lilitokana na mambo mawili. Kwanza, pengine uwezo wangu mkubwa wa kufanya kazi zote za ndani bila msaada wowote na nilikuwa na umri mdogo. Pili, labda aligundua jambo lisilo sawa kutoka kwangu. Nilimsikia Baba Maria akisema ni house girl mchapakazi kuliko house girl wowote tuliowahi kuwa nao kabla yake. Lakini sasa, hapa kwenye lakini sasa, mimi nilikwenda jikoni. Wakati pengine mama alimsimulia mumewe jinsi alivyonipata. Nikiwa jikoni nilizidi kuwaza moyoni kuwa pengine kilichomfanya Baba Maria amuulize mkewe alikonipata ni uchapakazi wangu mkubwa. Mimi nilikuwa nikiamka asubuhi sana, napiga deki ya maajabu nyumba nzima. Mbele mtajua deki ya maajabu ipoje. Mama Maria akiamka yeye anakuta nimeshafagia uwanja. Nimepiga na deki kabisa. Nimeshamwagia maji maua yote na nimeshapika chai na kuitenga mezani. Wakati mwingine alikuta baada ya hayo yote sasa nafua rundo la nguo zote. Hilo lilimshangaza sana kwa mtu mmoja, tena binti mdogo tu, lakini nafanya kazi zote zile. Nakumbuka wakati ule nilikuwa na miaka 19 tu. Lakini ukweli ni kwamba kazi zote walikuwa wakizifanya watoto wake, wakati mwingine mama na mumewe, endapo akija bibi kunisaidia. Nitaeleza zaidi mbele nikifika. Kifupi, Mama Maria alinipata asubuhi moja mara baada ya mimi kugonga mlango mkubwa wa nyumba yake. Aliyefungua mlango alikuwa Mama Maria mwenyewe. Alikutana na sura yangu nikiwa nimesimama na mizigo yangu. Nilijitambulisha kwake, naitwa Aisha, mwenyeji wa Handeni mkoani Tanga. Nilimwambia natafuta kazi za ndani. Akaniuliza maswali mawili matatu kuhusu nilikotokea. Nilimjibu kwa kumdanganya mambo mengi.
Mama Maria akasema kwa sababu yeye alikuwa akitafuta msichana wa kazi, hivyo alinikaribisha na kuniuliza kwa undani historia ya maisha yangu kwa ufupi. Nadhani alitaka kujua kama natafuta kazi kweli au nina namna nyingine iliyojificha kwa siri kubwa nyuma ya kutafuta kazi. Kwetu tulizaliwa 9, lakini wenzangu 8 walishatangulia mbele ya haki. Mimi nilikuwa mtoto wa 5 katika kuzaliwa. Basi tukiwa sebleni, Mama Maria aliniuliza kuhusu wazazi wangu. Nilimwambia baba na mama wote walishafariki dunia. Nilibaki mimi na bibi yangu ambaye ni mzaa baba na mjomba wangu. Basi nilianza kazi nyumbani kwa Mama Maria nikiwa ni msaidizi wa shughuli zote za ndani kwa karibu miezi 2. Mama Maria alikuwa na watoto watatu, yeye na mumewe na mimi. Jumla tulikuwa 6. Sasa siku moja usiku, Baba Maria na mkewe wakiwa sebleni, aliwaita watoto wote sambamba na mimi. Tulikwenda sebleni, lakini mimi nilikuwa kama ninakauoga kwa mbali kwa sababu nilizokuwa nazijua mwenyewe, ingawa sikujua tuliitiwa nini, kwa maana sikuwahi kukutana na utaratibu wa kuitwa wote sebleni. Baada ya kukaa, Baba Maria akasema, nimewaita wote hapa ili tusali tumwombe Mungu, kwa sababu karibia miezi 3 sasa sisi tukiamka asubuhi tunakuwa tumechoka sana. Miili inauma kama tumetoka kufanya kazi usiku kucha, wakati tulikuwa tumelala tu. Baba Maria akasema, kwa hiyo tunahisi kuna nguvu za giza zinaleta tabu humu ndani, na hizo nguvu wala hazijaja muda mrefu, ni siku hizi hizi za karibuni. Au nyie mkiamka asubuhi mnajikuta mpo sawa tu? Watoto wote walisema ni kweli baba, hata sisi tukiamka tunajikuta tumechoka sana. Halafu usiku chumbani huwa tunamwona bibi moja anatembea tembea. Baada ya watoto kujibu vile, Baba Maria akaniangalia mimi kama mtu anayetaka kusikia kutoka kwangu. Ilibidi na mimi niseme hata mimi pia hivyo hivyo. Hapo ndipo maajabu ya dunia hii yalipobainika. Ndipo ilipojulikana asili ya ushupavu wangu na nini kilichokuwa nyuma yangu hadi nikawa naweza kuyafanya yote kwa wakati mfupi. Nilitamani kusema au kuomba mimi nisiwepo miongoni mwa kusali kwao kwa sababu za kiimani. Lakini nikajua nitakataliwa kwa sababu alizotoa Baba Maria. Wakati wa maombi nilianza kulia na kupiga mayowe huku nikimwona baba yangu mzazi akinifokea na kuniuliza, kwa nini umekuja kufanya kazi kwenye nyumba hii? Sio nyumba ya binadamu wema hata kidogo. Nilipiga kelele nikimwambia baba nisamee. Nisamee sana baba. Bibi alinilazimisha nitoke nyumbani kuja kufanya kazi. Nilianzia Dar es Salaam. Baadaye nikaja hapa Tanga. Baba Maria alisitisha maombi ghafla baada ya kusikia maneno yangu nikiongea na baba. Aliniuliza, wewe Aisha, ulisema baba yako alishafariki dunia. Unadhani ni kwa nini unaongea na baba yako wakati ni marehemu na sio bibi yako ambaye yupo hai? Nilijibu kuwa wakati namwona baba, hata mama naye alisimama nyuma ya baba. Ni kweli wakati baba ananifokea kwa kwenda kufanya kazi pale, mama alikuwa nyuma yake akisikiliza nitakachojibu. Lakini sikujibu, na Baba Maria alipokatisha maombi, sikumwona baba wala mama, walitoweka. Mimi nilibaki nalia tu. Tena nilikuwa nalia sana. Baba Maria akaanza kusali upya. Hapo sasa nilihisi naungua moto. Nachomwa moto mwili mzima. Nilipiga kelele nikasema naungua. Mara pu, nikapiga mwereka mkubwa na kuanza kujikunja kunja. Lakini nilipoamka nilitoka mbio nikakimbilia chumbani kwangu.
Mara Mama Maria aliingia chumbani akaniambia baba ananiita. Nilikataa kwenda. Nikawa nafunga-funga mizigo yangu ili niondoke zangu, japokuwa ilikuwa saa 3 usiku na sikujua nitakwenda wapi. Lakini niliona bora niondoke tu, yatakayotokea mbele nitajua huko huko. Mara Baba Maria alikuja mwenyewe chumbani kwangu na kisha kuniambia, Aisha, nakutaka sebleni ndani ya dakika moja tu, la sivyo nitakwenda kuita polisi waje wakuchukue. Kauli ya Baba Maria ilinitia hofu, niliogopa kwenda polisi kwa sababu nilijua nikifika kule nitapigwa sana mpaka niseme ukweli. Kwa hiyo nilikwenda sebleni. Baba Maria aliniambia, Aisha, nataka uniambie kila kitu. Usinifiche chochote kwa kinywa chako kwa sababu nilishajua kila kitu kuhusu wewe. Ndiyo maana niliamua kusali na wewe ukiwepo. Na kuuliza Aisha, ulikuwa unaongea na baba yako kwa njia gani? Na kwa nini ulipiga kelele unaungua ukakimbia kwenda chumbani? Kwa sababu ya kitisho cha polisi nilianza kusema ukweli wote ulivyo bila kuacha hata neno moja. Nilianza kusimulia. Nilimwambia Baba Maria baada ya vifo vya wazazi wangu, yani baba na mama, bibi na bibi mwingine ambaye si ndugu yetu, ni rafiki yake bibi. Waliniweka kikao cha siri chumbani kwa bibi yangu. Wakaniambia wana maagizo yangu kutoka kwa marehemu baba yangu. Katika kikao hicho walisema kuwa marehemu baba aliacha maagizo yangu kwamba mimi ndiyo mrithi wa kapu lake la uchawi. Na wakati wananiambia hayo, hilo kapu lilikuwa mle chumbani. Nilijitetea nikawaambia kwamba mimi bado mdogo sana kuanza mambo ya uchawi, kwa sababu wakati ule nilikuwa na miaka 17 tu. Lakini akina bibi wakasema nikubali kwa wakati ule ili kufuata maagizo ya marehemu baba yangu, halafu nitakapokuwa mkubwa nitaanza kufanyia kazi kapu langu. Hivyo nilikubali. Bibi akasema atakuwa akinifundisha kidogo kidogo jinsi ya kutumia ule uchawi. Kweli bibi alianza kunifundisha uchawi kidogo kidogo. Ninaposema kidogo kidogo, maana yake walijua mimi ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ikawa leo wakinifundisha kitu hiki, kesho wananifundisha kingine, mpaka nikaanza kuuelewa uchawi ulivyo na tabia zake. Kabla sijaendelea nilivyomsimulia Baba Maria, nataka kuwaambia watu wajue kwamba uchawi ni tamaduni wa tofauti ya maeneo. Yaani uchawi wa mahali fulani sio wa mahali pengine, hata kama utendaji kazi utafanana, lakini chanzo ni tofauti. Mfano, kuna dawa ya unga ambayo mtu akipaka usoni anaweza kuwaona wachawi au anaweza kuwaona hata misukule. Lakini kuna dawa nyingine ya maji pia mtu akipaka usoni ataona vile vile. Lakini dawa zote hizo zinatumika mikoa tofauti. Basi nikaendelea kumsimulia Baba Maria kuwa siku moja kule nyumbani kijijini alikuja dada mmoja anaitwa Josephine. Wengi tulizoea kumuita kwa ufupi Jose. Yeye dada Jose anaishi Dar es Salaam, kaolewa kule. Lakini wazazi wake wanaishi kule kijijini kwetu. Nyumba yao sio mbali sana na nyumbani kwetu ambako naishi mimi na bibi. Dada Jose alimfuata bibi akamwambia ananitaka mimi niende naye Dar es Salaam nikafanye kazi ya usaidizi wa kazi za ndani nyumbani kwake. Yaani nikawe hausgeli wake. Bibi alikubali. Akaniambia, lakini mimi nikamkatalia kwa vile nilijua siwezi kufanya kazi kwa watu wengi, maana alisema ana watoto watatu na ndugu wawili wa mumewe. Alisema ndani ya nyumba wapo 7. Kingine kilichonifanya nikatae, sikuwahi kufanya kazi za ndani popote kwa misingi ya kulipwa mshahara.
Nilijua mwenye nyumba atakuwa akinikagua sana kazi zangu. Halafu atakuwa hakubaliani na kazi zangu. Mwishowe tutaishia kugombana bure. Kingine, kule kijijini nyumba yetu chini haijasakafiwa. Mijini nyumba zote chini ni simenti. Nitawezaje kusafisha mimi Aisha? Lakini kwa vile bibi alijua nitakuwa nikilipwa mshahara, alinipeleka chumbani kwangu akaniambia, Aisha mjukuu wangu, wewe nenda. Usiwe na wasiwasi kwamba kutakuwa na kazi nyingi kwa sababu mimi na mjomba wako tutakuwa tukija kukusaidia kazi kwa njia ya uchawi bila kuonekana na mtu. Niliposema hivyo Baba Maria alishtuka. Akanikazia macho ili kunisikiliza kwa umakini zaidi ya mwanzoni. Mimi sikuogopa kuendelea kumsimulia. Si alitaka mwenyewe. Hapo ndipo nikakubali. Tulitoka nje. Bibi akamwambia dada Jose kuwa mimi nimekubali. Lakini alimpa sharti moja kuwa kila mshahara wangu kitoka, awe anamtumia bibi moja kwa moja. Alimpa namba ya simu ya kijana mmoja jirani yetu anaitwa Saidi. Usiku wa kuamkia safari, bibi alinifundisha namna ya kuishi na dada Jose. Alisema kuwa kama nikiona nimechoka na kazi ni nyingi na usiku umeshaingia nataka kulala, itabidi dada mwenyewe azifanye yeye mwenyewe au mume wake au watoto wake au wale ndugu au wote kwa pamoja. Baba Maria alishtuka tena. Akasema, unasemaje wewe Aisha? Ina maana? Nilimwambia mimi bado na kusimulia baba. Akasema endelea na kusikiliza. Nikasema nilichukua mafundisho ya bibi kwa vizuri kabisa. Pia bibi aliniambia nisiache kubeba lile kapu langu la uchawi. Nilimwambia bibi nitabebaje kapu kubwa, si nitaulizwa na dada Jose kuna nini kwenye kapu. Akanitafutia mfuko wa kawaida. Akanitumbukizia vitu vyote vya uchawi wangu. Bibi aliniwekea vibuyu viwili vidogo, uzi na sindano, nyembe, chupa mbili ndogo, kipande cha mkaa, binzari, chumvi ya mawe, mshumaa, unga wa mkaa, kipande cha nguo nyeusi na nyeupe. Pia aliniwekea mkia wa ng'ombe uliokauka, pembe moja la ng'ombe, manyoya ya paka, chupa moja ya mafuta mazito na kipande cha sabuni ya magadi. Bibi aliniambia kuwa nihakikishe hakuna atakayeona hata kifaa kimoja cha dawa za kwenye mfuko zaidi ya mimi peke yangu. Niseme jambo moja kabla sijaendelea. Mara nyingi vitu vya uchawi kama vile dawa zikionwa na macho ya binadamu ambaye sio mchawi, zinaisha nguvu kabisa. Ndiyo maana bibi aliniambia nihakikishe hakuna mtu atakayeona kifaa cha uchawi hata kimoja. Mimi nilimuelewa hivyo. Lakini hata wewe nikuuliza swali moja. Ni lini umewahi kukuta zana za kichawi zipo kiolela tu? Basi asubuhi iliyofuata, mimi na dada Jose tulifanya safari ya kwenda Dar es Salaam kuanza kazi nyumbani kwake. Kwa kusema kweli nilikuta familia kubwa sana. Kazi zilikuwa nyingi na umri wangu ulikuwa mdogo kumudu kufanya kazi zile. Niliishiwa nguvu kabisa, nilitamani kugairi. Nyumba ilikuwa kubwa, chini ina vigae vya tiles. Watoto wake wote walikuwa wanasoma. Hivyo nilikuwa natakiwa kuamka saa 11 alfajiri kila siku na kulala saa 5 usiku. Usiku mmoja bibi alinifuata kwa njia ya uchawi na kuniuliza uzito wa kazi. Nikamsimulia kazi ilivyo ngumu. Akaniuliza kama nilianza kufanyia kazi yale mafundisho yake. Nikamwambia bado, kwa sababu nilikuwa namuonea huruma dada Jose. Akasema subiri, baadaye mimi nitamwamsha afanye kazi zake mwenyewe.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.